Wetu ni mkali.
Niupunguze?
Umeona hapa tunageuza tayari, maana yake chini kimesha kuiva, ndio maana kinakubali geuzika.
Sawa.
Ukiona kinashika chini, acha. Yes. Hii ndo side dish ya yuka.
Oh. Aha. Kwa hiyo yuka iko yenyewe kama inajitegemea afu inakuwa na side dish yake.
Yaani yenyewe inajitegemea, lakini magic itatokea ikishaiva.
Oh.
Nitakuonesha magic. Kwa nini nakwambia tunaenda kwa Walatino.
Okay, sawa. Na upishi wa chakula umeanza kufanya ukiwa na muda, yaani sasa hivi una muda gani?
Kufanya kabisa professional sasa hivi na miaka zaidi ya 6, lakini mwanzo nilianza tu, mimi napenda kula chakula kizuri.
Mm.
Nikawa na ile tabia mtu akipika chakula I can tell kwamba hiki chakula ni kibaya.
Mm.
Japokuwa ni vibaya kusema chakula ni kibaya, ni kwamba mpishi anapika kulingana na taste yake yeye anayoitaka.
Yeah, yes.
Tunaweka tena kama kwa dakika 3 hivi each side, tunageuza tena alafu tunaendelea. Kwa hiyo kuna wakati unakuta mpishi anapika chakula, wewe unasema kibaya, lakini kumbe yeye ndo taste yake.
Mm.
Kwa hapo ndo nikajikuta napenda kupika mpaka leo hii mimi nafanya kazi ya kupika.
Mm. Na unapika kukaa na oda au unapika kuna mgahawa wako sehemu unafanya au unapika kwenye sherehe? Upo kwenye umejitenga kote as mtu yote akinihitaji kwenye huduma naweza kutoa au una specific huduma kwamba kwa watu baadhi ya watu?
Kwanza sisi tunafanya kwa oda, lakini pia tunafanya kwenye sherehe, lakini vile vile tunaandaa zile special dinner au special lunch.
Mhm. Mm.
Yaani tuna package special ambazo hizi anaweza mtu akataka kumwandalia, mfano mtangazaji, unataka kumwandalia mama yako, baba yako, mpenzi wako.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Sisi tunakuandalia kitu ambacho sio tu kula, kinaenda kumtengenezea memory.
Okay.
Tuweke hizo. Tutoe hii kwanza. Tunaweka sasa, tuweke ili moto tayari umeshakuwa wastani, kwa weka.
Tuache kwanza.
Unazisikia zinanukia vizuri.
Mm, sana. Kwa kwenye special package huwa mna special package zenu ambazo mmeziandaa kabisa. Inakuwaje mpaka mtu unakuwa unaandaa package inakuwa inapendwa? Kwa sababu kumconvince mtu labda kusema miogo labda pilau labda njegere ile sitakaipenda, huwa mnazingatia vitu gani vya msingi?
Sisi hatupiki chakula kulingana na taste yetu sisi.
Mhm.
Tunapika chakula kulingana na hitaji la mteja. Lakini vile vile sisi kwenye upishi wetu, mimi wapishi wangu ni watu wenye ulemavu.
Okay.
Kwa hiyo huwa kila siku nawaambia, unapopata oda hakikisha unazidi matarajio ya mteja wako.
Mm.
Kwa hiyo pia tumefundishana technique za kucheza na viungo.
Okay.
Kuna wakati pishi linaungua.
Mm.
Kama sio mpishi mzuri una panic au unakata nyama inakatika vibaya.
Yes, yes.
Sisi pale pale mindset yetu tunatuambia kwamba tengeneza pishi jingine.
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia mteja wetu anataka nini, lakini tunajali muda.
Mm.
Lakini umesema swali zuri kwenye zile package.
Mm.
Sisi tunafanya vyakula vya aina zote. Kwa hiyo tuna kawaida kumchanganyia mteja sahani yake.
Mhm. Mm.
Yaani akila anajisi yuko Tanzania, yuko Afrika, yuko Ghana, yuko baharini anaogelea.
Mm. Okay. Kwa unakuwa kama mna seafood labda, mna nyama labda.
Yes. Na mimi seafood, mimi ni mtaalamu sana wa seafood.
Okay.
Kwa hapa zinakuwa zinakaangika taratibu taratibu. Kumbuka hii haina mifupa, kwa hiyo inabidi ikaangike iive
Ive. Mm.
mpaka pale zitapokuwa golden, tunageuza tena.
Kwa hiyo mtazamaji wetu kama unavyoona unakaanga according to chef amesema unakaanga mpaka anakuwa golden brown hivi. Alafu hizi ndo za mwisho tunakaranga, lakini pia kuna muda unakaanga kwa moto mkubwa na moto mdogo na balance.
Una balance moto, lakini hakikisha imeiva kwa sababu hii ni steak.
Okay.
Usipo balance moto utakuta nje inakuwa golden brown, ndani haijaiva.
Haijaiva vizuri.
Kwa hiyo lazima ubalance moto na unapiga kwa pande zote. Dakika 3 upande wa kwanza, unageuza na dakika 3.
Mhm. Tayari.
Tunatoa. Umeona zimekuwa golden kwa pande zote mbili, golden brown.
Brown.
Hapa tunazitoa kuku zetu, na same pan hii ambayo tumetumia kukaangia kuku ndio ambayo tunaenda kukaangia sasa hizi mboga mboga zetu. Kwa hapa tutaanza moja kwa moja na vitunguu vyetu. Tunaweka vitunguu, na kumbuka havitakiwi kuiva kulainika. Tuna vitunguu shallow fry hapa haraka haraka. Huo moto unatosha. Ongeza mafuta kidogo. Tunaviacha dakika chache, alafu tunaanza kuweka spices zetu.
Okay. Kwa hapa hii unapikia tu viungo viwili.
Tunapikia viungo hivyo viwili na hivyo na spices zetu basi. Kwa sababu hii sasa, yani hapa ndo yuka inaenda kutengenezwa. Wakati huo, wakati vitunguu vyetu vinakaangika, miogo yetu iko tayari, tunaichuja maji.
Okay. Ngoja niichuje sasa, ndio niichuje hapo.
Ichuje miogo hiyo maji, iwe haina maji, alafu tutaimimina katika bakuli. Tunaweka na hizi hoho nyekundu, wengine wanasema paprika, lakini ni kitu hicho hicho. Unaona colors zinavyokuwa inapendeza kwenye plantain. Tunaweka spicy ambayo ni garlic, kitunguu saumu ndio tunaweka hapa. Tunaweka na hapa tuna oregano na cumin, tunaweka zote kiasi tu. Pia kama hauna bado ni option, sio lazima uweke. Yes, tayari umeshatoa.
Namalizia hapa.
Haya, hakikisha mboga mboga zako hazilegei. Hiyo ndio yuka inavyoungwa. Zikilegea hizo unakuwa umeharibu.
Kwa hiyo ni
Yes, hayo maji hayana kazi tena.
haya hayatumiki.
Sasa nataka ndimu, tukamulie ndimu ya kutosha na pilipili hiyo option, lakini kama kuna Mteja wako hali anaacha.
Kama hamtumii.
Ila pilipili ya kijani huwa inaleta aroma nzuri sana.
Naweka sasa hivi.
Tunaweka hapa.
Hizo
Nikusaidie. Punguza moto, punguza moto, punguza moto.
unaweka nzima.
Leta hiyo ndimu tuweke. Ikiwa ndimu ikolee.
Okay.
Hapa sasa ndio tunaenda kuiunga sasa yuka yetu. Kata kotmiri fresh, kata kidogo tu, weka hayo majani, kata kidogo.
Oh.
Kidogo tu. Basi inatosha. Wekea hapa tuongeze aroma.
Basi.
Yes, inatosha. Sasa kama walaji wako wanapenda pilipili, unaweka pilipili ya kijani.
Kwani eke?
Unaikatakata, sio hivyo hivyo.
Ah, unaikatakata kidogo kidogo.
Kwa hiyo yes, weka tu kipande kimoja. Inatosha hiyo hiyo. Tuweke. Pia na yenyewe ina kawaida ya kuongeza flavor. Sasa hapa panapofuatia sasa hivi ndio yuka sasa inaenda kuungwa.
Okay.
Mboga zetu tayari zimesha kuiva na mihogo yetu tayari imesha kuiva.
Imeiva.
Mihogo imekuwa milaini na ndivyo ambavyo yuka inataka. Tap. Haya, hii sasa tunamimina humo.
Okay.
Ndio kinachofuatia hapo.
Hizi unazitumia?
Tayari nishamaliza, nishaweka vyote hivyo. Unaweka mboga mboga zote. Yaani hizi flavor zote zinatakiwa zichanganyike huku kwenye mihogo. Yuka yetu hiyo. Na ndio maana nikasema ukiwa unapika unaweka viungo kulingana, mboga mboga kulingana na wingi wa mihogo yako. Hivi ndio ambavyo tunachanganya. Hizi flavor zote zinatakiwa ziende juu na chini.
Ziende juu na chini. Okay.
Umeona? Hizo zingine tunaziweka juu ya sahani ambayo tunasevia.
Nizime moto.
Lazima moto.
Hapo flavor zimeshaingia na chakula chetu kimekuiva bado kuserve.
Okay. So kwa mtazamaji wangu ambaye amechelewa kuingia, labda amekuta tushapika kuku au ndo ametukuta tu, amepata labda dharura kidogo afa amerudi sasa hivi, ni vizuri ungetukumbusha mwanzoni hadi mwishoni ulitokea nini kwenye mihogo, lakini pia kwenye kuku wetu pia ulitokea nini.
Pishi letu linaitwa yuka. Kwenye yuka ni miogo. Hii miogo unaichemsha na chumvi. Hakikisha chumvi yako inafika ndani kwenye miogo. Ukishaichemsha huko, unachukua kuku wako pembeni, utamweka garlic, utamweka chumvi, black pepper. Halafu utamkaanga. Ukishamkaanga akiiva, akisha ameiva mpaka ndani, unamweka pembeni. Halafu sasa unachukua mboga mboga zako ambazo ni kitunguu maji na pilipili hoho nyekundu, utazikaanga, lakini utaweka oregano, cumin, utaweka na lemon, utaweka pamoja na oatmeal, black pepper, utaweka na soya sauce kidogo. Utatengeneza sasa ile mboga mboga za kulia ile yuka yako. Kwa sababu yuka yetu tumeichemsha, kumbuka hatujaweka spice yoyote. Spice zote za kwenye yuka zinatokana na ile veggies ya pembeni ambayo umeipika. Hili pishi ni rahisi sana, halichukui muda mrefu na linaliwa wakati wote.
Okay. So mtazamaji wangu kama unavyoona, as usual tunasema tu tuna segment mbili, na segment ya kwanza kama unavyoona tayari chakula kiko tayari. So tunaenda kupata short break na tukirudi hapa tunapiga story mbili tatu na mpishi, lakini pia tunaonja recipe ya leo ili tuwape maoni. So usiondoke sana, baki hapa kwa sababu after short break we'll be back.
Twende jikoni. Twende jikoni.